Umenielewa?
Eh.
Ukitoka huku ukiona una kazi za kufanya unaenda kushangilia. Umenielewa? Sisi ni tuna wanachama. Mimi hapa unavyoniona ni mwanachama. Ukitaka hata kadi yangu nakupa. Umenielewa? Ndio tofauti utakaouona kati yetu na wenzetu. Ndio maana wao wakikaa kileleni hawawezi kuhimili, ila sisi tukikaa kileleni tuna uwezo kuhakikisha kwamba tunaleta kikombe.
Mwaka huu mmeshindwa kuhimili, mmekaa kama status ya WhatsApp masaa 12 mkapotea baada ya sare ya JKT, na wao wanasema kwamba ni swala la muda kurejea kileleni kwa sababu wana kiporo mkononi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, usipoteze muda mwingi sana. Nani yupo kileleni sasa hivi?
Yanga.
Nani yupo kileleni?
Yanga.
Yanga. Lini yeye atarejea kileleni? Nataka nikwambie hapa. Simba ukimkuta yupo kileleni, mimi waandishi nitatoa hela.
Eh?
Nitawapeni hela milioni milioni.
Ah, bwana.
Mimi nawaambieni, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Nataka nikupe hesabu ili na hata mashabiki wao waweze kulielewa hili. Umenielewa? Leo sisi tunacheza. Tunakuwa na alama ngapi?
Tunaongeza moja Na 48 mkiongeza 49 mkiongeza 52.
Eh? Tuna 49. Tukiongeza tatu 52.
52.
Umenielewa? Haya, ngoja. Tuna sare na nani? Tuna sare na nani? Tuna sare na nani? Sare tuliyokuwa tunaitafuta ndio ile tumeenda nayo kwa Hamisa Mobetto jana. Ndio maana niliwaambia tunapohitaji jambo lolote kutoka Simba tunaenda kama pale ni maskani kwetu. Tukitaka mke tutachukua. Umenielewa? Tukitaka mchezaji tutachukua, tukitaka alama tatu tutachukua, tukitaka kuwafunga hata goli 10 tutachukua, tutafanya tu. Sasa nirudi kwenye point ya moja kwamba leo tunampiga Singida Black Stars, tunakuwa na alama 52. Umenielewa? Tukishafikisha alama 52, wao wanacheza tarehe 19. Umenielewa? Wanaenda kucheza na nani? Na mdogo wao yule pale yuko ba mdogo, ba mdogo si ba mkubwa, ambapo wakiwa na shida wanamwambia njoo nyumbani tusaidie, ila wakati wa raha Mgunda hamkumbuki. Mnalijua hilo? Wakiwa na shida Mgunda njoo nyumbani tusaidie, ila wakiwa wakati wa raha hamkumbuki. Ndio maana kwamba wameenda kukutana naye kule, sawa. Sasa yule ana maamuzi kutengeneza CV kwamba kulinda klabu yake ili asishuke daraja au kumfanyaje, kumbeba ndugu yake ili aweze kuendelea kushindana na sisi. Sasa wakati huo anasubiri kipolo na Dodoma, mimi nakuwa nimeshakutana naye tarehe 8, si umenielewa? Tunakuwa nimekutana naye tarehe 8 na nimeshampasua,
Umeshamaliza mechi nje ya uwanja?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Waandishi, naomba mnielewe. Mimi ni mtu wa mpira. Ninajua hivi, nitajie safu nzima ya wachezaji wa Simba, nitajie safu nzima ya wachezaji wa Yanga, uone kwamba uwiano mzani unaelemea wapi. Umenielewa? Hivi ni nani anaweza kumzuia Pacome Zouzoua?
Yuko.
Nani akitaka Pacome nani MVP msimu uliopita Aziz Ki mwaji. Leo sasa ameenda kuchukua jiko pale pale. Umenielewa? Stephane Aziz Ki akihitaji kumfunga nani anaweza kumzuia?
Che Malone Fondoh.
Hebu nikwambie. Msimu uliopita alikuwepo hakuwepo? Che Malone Fondoh.
Alikuwepo.
Alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Msimu huu alikuwepo hakuwepo?
Yupo.
Amechangia pointi ngapi?
Kwanza okay.
Amechangia pointi ngapi? Ndio muone sasa kwamba tunaposema vitu kwamba tunazungumza kwa uhalisia.